Kauli mbiu yetu.
Kauli mbiu yetu nilisema nimwandalia ngumi ya tofauti sana ambayo inaitwa Bongo sio nyoso nyoso watu. Nafikiri hiyo ngumi mmeiona, alikuwa anadondoka muda wote, ndio ile ile ngumi niliyokuwa nimewaambia kwamba inaitwa Bongo sio nyoso nyoso watu.
Kwenye raundi ya mwisho ile kuna style ambayo ulikuwa unafanya, unaenda kwenye kona then unamwachia apige. Ile ni aina gani ya mchezo ambayo ulikuwa unatuonyesha pale?
Kwa sababu nilikuwa nimeshajiandaa kuprotect ngumi zake. Sikukaa kwenye kona kwa sababu nimechoka, au sikukaa kwenye kona au sikuegemea kamba kwa sababu nimechoka, ila ya kutumia akili, kwa hiyo nilimzidi maarifa. Nilikaa kwenye kona kwa ajili ya nilijiandaa na nikajua tu nikimleta mara kwanza akipiga ngumi zake nikimwacha, nikimleta mara pili atapiga vile vile, atajua kama nitamcounter. Nilipomleta mara tatu nilivyo counter ikamkamata kweli nusu kidogo anguke. Kwa hiyo nilikuwa nimepanga, ilikuwa kwenye mipango.
Jana kilo 6 kama sonne nzima zilizidi, lakini umekubali kucheza naye na umeonyesha ubora wa kiasi gani, ubora ambao haukutegemewa na mabondia wengi ama mashabiki wengi. Unaweza ukasema kipi kilichopo nyuma ya siri ya pambano lako?
Kiukweli kwanza nisikitishwa kwa mpinzani wangu kuzidi kilo nyingi sana, lakini vile vile kwa heshima ya Azam TV, Meja Semunyu na masponsa wengine walioandaa mechi hii kubwa kama hivi, sikupenda kuwaangusha kwa sababu wameniandalia mimi, wamenisamini, wamenipa thamani, lakini ningewaangusha kwa kukataa kucheza kwa sababu ya mtu aliyozidi kilo, kwa sababu ya uzembe wake mwenyewe, nikaona sio kesi. Nitacheza naye hivyo hivyo na nita control fight, na namshukuru Mungu nimepata ushindi, niko fiti.
Jafe, kituo kinachofuata ni kipi sasa baada ya hiki?
Niliwaambia jana kwamba Nasibu Ramadhani na Juma Choki mshindi wapo, naombeni mnisaidie jamani. Naombeni mnisaidie mapromota.
Lakini Nasibu alishafanya yake kwako.
Nasibu Ramadhani nilimpiga mkono mmoja, nyinyi wenyewe mlishuhudia. Nilimpiga mkono mmoja, alivimba kama kapigwa na watu 10. Kwa hiyo hata ukimwambia mtu mdogo kwamba nilimpiga mkono mmoja akavimba kama kapigwa na watu 10, hawezi kuamini. Lakini nyinyi nafikiri mnaamini kwa sababu si mlimuona. Uwezekano upigwe na mkono mmoja uvimbe uso mzima huo. Hata ungekuwa wewe ukimwambia mtu umempiga mkono mmoja atakubali, inakuwa sio kweli. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu, mshindi wa hapo. Mapromota narudia tena, please, please Juma Choki na Nasibu Ramadhani nirudishie. Kama wapinzani huo mtashindwa kunipa, basi mletee mabondia kutoka nje. Na kama kwa sababu mimi na changamoto ya kupata wapinzani, mabondia wengi na napeaga mara nyingi wanakimbia kimbia. Huyu mwenyewe alikuwa ana mipango ya kuharibu pambano kwa sababu mechi ilikuwa ni kilo 61, yeye amekuja na kilo 66. Sasa alikuwa na malengo makubwa sana kuharibu pambano, lakini mimi nikapita naye. Na hata mwingine akija huko amezidi weight akitegemea kwamba ataharibu pambano, simuachi, napita naye.
Anahitaji rematch huyo.
Huyo ni mechi siwezi kurudiana naye kwa sababu kwanza hana nidhamu kama professional, amecheza mechi nyingi, amecheza mataifa nyingi, lakini hana nidhamu na mchezo. Huwezi kuja kwenye weigh ukaja na kilo 66, baadaye bora hata ungezidi kilo 1, kilo 2 kimchezo na kwa sio mbaya. Amezidi kilo karibuni 5. Kwa hiyo sio professional na achana naye, anatafuta ma professional. Juma Choki na Nasibu Ramadhani, mshindi wa hapo. Mwache kunikimbia kimbia. Mshindi wa hapo. Mshindi wa hapo, namtaka ushindi tu.
Asante.
Ukiachana na mabondia hao Tanzania, unahisi unaweza kupanda naye ama baada ya Nasibu na Choki ni nje sasa?
Mimi nafikiri mabondia hao kama wataniogopa wenyewe, kwa sababu mara nyingi nikiwataka wanakimbia kimbia. Sasa kama wataniogopa, mimi nafikiri natakiwa nipandishe uzito. Na maana ile mechi iliyocheza leo, mara nyingi mimi nacheza kilo 58, lakini mechi hii ndo ya kwanza au ya pili nimecheza kilo 61. Umeona, japokuwa mpinzani wangu yeye amekuja na kilo 66, lakini nimemkabili vizuri. Kama nitakosa mpinzani inabidi nipande uzito. Na apandishia uzito mpaka kilo za juu. Kwa hiyo mabondia wenye uzito mkubwa wajiandae.